Anasema Imamu Abu Laythi, falwajibu ala kulli muslimin an yastaidha billahi min adhabi alqabr, ni lazimu kwa kila Muislamu amwombe Allah amlinde na adhabu ya kaburi. Wa an yastaidda lilqabri bil amali salihah, ni juu letu sote wallahi. Huyu ukumbusha tukumbusha Abu Laythi, kila mtu ni juu yake, ni juu lake kujiandaa na kwa vitendo vizuri zidi ya kaburi, kabla an yadkhula fihi, kabla hujaingia kaburi lako. Fa innahu qad sahula alayhi al-amru ma dama fi dunya. Wallahi, mambo ni mepesi kujiandaa kwa vitendo vizuri, ni wepesi maadamu ngaliki duniani. Fa idha dakhala al-qabra fa innahu yatamanna an yu'dhana lahu bihasanatin wahida, pindi utakapoingizwa kwenye kaburi lako utatamani upewe idhni ya kufanya jema limoja. Fala yu'dhanu lahu, hautapewa idhni. Fayabqa fi hasratin wa nadama, utabakia hali ya kuwa ni mwenye huzuni na hasara, mwenye huzuni na majuto. Fayambaghi lilaqili an yatafakkara fi amri almauta, kwa hiyo kila mwenye akili inabidi kujifikiria kuhusikamana na habari za waliokufa. Fa inna almauta yatamannawna an yu'dhana lahum bi an yusallu rak'atayn, kwani waliokufa huwa wanatamani wapewe idhini basi ya kusali rakaa mbili tu. Subhanallah, rakaa mbili tu. Mwenye alikufa anatamani nipeni ruhusa ya Allah, ni basi nirejeshe nisali rakaa mbili tu. Lakini wewe duniani leo hata zile sunna za muqayyada zilizokazwa za kutengenezewa nyumba peponi huzijui, acha kuzisali, huzijui. Allahu akbar. Anaendelea Abu Layth anatupa nasaha, anasema au yu'dhan lahum an yaqulu marra la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watu kaburini wanatamani basi wapewe idhni mara moja tu waseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, hawawezi. Leo mtu anashindwa kumdhukuru Allah, yaani anapitaga masiku na masiku yeye akumbuke dhikri, si za asubuhi, si za jioni, si za baada ya swala, hafanyi. Au yu'dhan lahum bitasbihatin wahida. Unaona, mtu kaburini anatamani au yu'dhana lahum bitasbihatin wahida, apewe idhni aseme tu subhanallah mara moja. Fala yu'dhanu lahum, hapewi idhni. Fayataajabuna min al-ahya annahum yudayi'una ayyamahum fi al-ghafla wal-batala. Sasa waliokufa huwa wanashangaa waliokuwa hai, vipi wanapoteza wakati wao na siku zao katika kughafilika na katika uvivu. Ya akhi, anakunasihi sasa naswaha ya ndugu kwa ndugu yake Al-Imamu Abu Layth Samarqandi rahimahullah, anakwambia ya akhi, ewe ndugu yangu, fala tudayyi ayyamaka, fala tudayyi ayyamaka, usipoteze siku zako. Kuanzia leo inaswaha iweke nasbu ainaik, juu ya macho yako. Tangu leo usipotezage siku zako. Fa innaha ra'su malik, kwa sababu siku zako ndiyo rasilimali. Siku za mtu mwenye hai, mimi na wewe ambao mwenye kuzungumza mwenye kumsikia, siku zetu hizi leo, jana, kesho, kesho kutwa, ndio rasilimali, mtaji. Fa innaka ma dumta qadiran ala ra'si malik, maadamu bado ungali na mtaji wako, qadirta ala ribh, unakuwa na bado ungali na uwezo wa kufaidika. Sheikh, ukiwa na biashara yako, maadamu ungali na rasilimali, bado ungaliki na mtaji wako, alhamdulillah, huwezi ukakasirika. Kama umeuzisha hivi sasa hukupata faida, bado ungaliki, maadamu umeuzisha ukapata tu ile ile ule ule mtaji wako, ukarudisha ule ule mtaji wako, usiache biashara, choma kichwa, tumia akili, nitafaidika vipi nikirangua tena? Kwa hiyo maadamu uko katika maisha bado hujakasirika, hata kama umefanya makosa aje, maadamu bado ungaliki unapumua duniani, pumzi ngaliki, bado ungaliki na rasilimali, mtaji ungaliki, una uwezo wa kufaidika, kuzalisha vitendo vizuri. Wa inna bida'ata al-akhirah kasida fi yawmika hadha, jua sasa bidhaa siku ya akhira ni nzito, inahitajika, ni ghali.
Katika siku yako hii. Yani maana yake nataka kuambia hivi, leo uko na rasilimali, utajua kama umefaidika kesho akhera. Sasa hivi ungaliki duniani, hizi bidhaa zako hizi ambazo uko nazo zina bei kubwa, ni ghali sana siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama zina bei kubwa, ni ghali sana. Subhanallah. Kwa hiyo bidhaa ya siku ya Kiyama ni ghali sana kwa hii siku ya leo. Hii siku ya leo inaonekana ni nyepesi, ni si ghali, lakini siku ya akhira ni ghali sana. Fajitahid hatta tajmaa bidaata al-akhira fi waqti al-kasad. Kwa hiyo jiandae ukusanye bidhaa ya akhira huyu wakati ambao ni ghali. Fa innahu yaji'u yawmun tasiru hadhihi al-bidaa fihi aziza. Yani maana yake kana kwamba nataka kusema subhanallah, wa inna bidaata al-akhira kasidatun fi yawmika hadha. Anasema kwamba bidhaa yako hapa duniani ina bei ndogo, sio ghali. Leo hapa duniani bidhaa zetu za akhira, sala mbili, sala rakaa mbili za sunna, kutoa sadaka, kumpa maskini, ni vitu vya bei chini, vitu vyenye unaona kama ni vya kawaida. Sheikh, leo sala ni kitu chepesi, kitu cha maajabu, kitu cha urofa urofa tu, jinsi unavyoona watu wengi. Swaumu, sadaka ni vitu vya urofa urofa kama jinsi watu wengi wanavyoitakidi. Sawa? Ndio anakuambia wa inna bida'ata al-akhirah kasidatun fi yawmika hadha, bidhaa ya siku ya akhira ni yani manake ni rahisi. Fajitahid hatta tajmaa bida'ata al-akhirah fi waqti al-kasad, kwa hiyo jitahidi ukusanye bidhaa ya akhira katika wakati ambao si ghali, haina bei kubwa, kwa sababu mtu unaposikia kama kuna biashara wameombesha, bei yake ni ndogo, watu wanapupia kwenda kuinunua, kurangua, ili siku itapanda bei watu faidike. Kwa hiyo watu wazingatie kwamba leo swala haijapanda bei, swaumu haijapanda bei, iwe ni ya sunna, iwe ni ya faradhi. Sikia maneno makubwa sana anatuambia Imamu Abu Laith, anafananisha vitendo vizuri na biashara ambayo watu tu wanakimbilia. Mtu wa biashara wowote akisikia kuna sehemu bidhaa fulani zimeshushwa bei, sasa mwishoni mwa mwaka wameshusha ma TV bei, wameshusha sijui manini bei, mavitabu bei. Sisi kule Warabuni tukienda kununua vitabu tunaenda kununua wakati wa kushusha bei, maaridhi kitab, wanashusha vitabu bei, ndio tunaenda kununua. Sasa tunapupia, watu wanapupia ile siku ya mwisho ya kufunga, unaona tunakimbizana, tunapigania kwenye mlango ya subhanallah, vitabu na biashara ya kidunia. Sasa leo ndo maarid ya akhira. Yani leo ndo wakati wa kupunguza bei ya vitu vya akhira. Hivi tuko duniani Sheikh, ukifa tayari vitu vinapanda bei. Wenye kufanya biashara wanalizingatia hili sana. Anasema Imam Abu Laythi, fa innahu yaji'u yawmun tasiru hadhihi albidaa fihi aziza, jikinge, itakuja siku hii bidhaa ya akhira itakuwa ni nzito, ghali. Fastakthir minha fi yawmi alkasad liyawmi aliz. Kwa hiyo ikithirishe, ikusanye sana huu wakati ambapo bei yake ni chini, kwa sababu ya siku hiyo ambayo bei yake itakuwa ni nzito. Fa innaka la taqdir ala talabiha fi dhalika al-yawm, siku hiyo ya kufa, siku ya akhira huwezi ukaitafuta tena. Nasalullah an yuwaffiqana lilistidadi liyawmi alhaja walmi'ad. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe kuweza kujiandaa kwa sababu ya hiyo siku ya kuhitaji biashara yetu, siku ya kuhitaji vitendo vyetu vizuri, na wala yaj'alana minan nadimin. Tunaomba Allah tabaraka wa taala situjalie miongoni mwa wenye kujuta, wala min alladhina yatlubuna arraj'a, tusiwi miongoni mwa watu ambao watakaoombwa warejeshwe siku ya Kiyama. Wayusahila alaina shiddat alqabr, Allah aturahisishie uzito wa kaburi, wa ala jamii almuslimin, na kwa Waislamu wote kwa walmuslimati amin, na Allah warahisishie Waislamu wote wa kiume na wa kike amin ya rabbal alamin. Tunaitikia amin, ewe Mola wa walimwengu. Fa innahu arhamur rahimin, kwani Allah tabaraka taala ndio mwenye kuwahurumia, arhamur rahimin, mwenye kuhurumia kuliko wenye kuhurumia wote. Wa huwa hasbuna wa ni'mal wakil, na yeye ndio mwenye kututosheleza, na yeye Allah tabaraka taala ndiye ambaye tunamsegamiza au tunamwakilisha, Tunamwachia mambo yetu, na ndiye mwenye neema ya kuachiwa. Akiachiwa hafanyi khiana. Wala haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim, na hatuna nguvu isipokuwa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala aliyekuwa juu, aliyekuwa mkubwa.